Hivi ndivyo ambavyo Young African wananchi wakiwa wanaingia ingia Singida kwa ajili ya mchezo wao mkubwa wa kesho baina ya Yanga na Singida Big Stars. Na hapa utaona kabisa shangwe la mapokezi, bodaboda, bajaji wakiendelea kuwapokea wananchi Young African. Na hii ni kitu kikubwa sana kuelekea mchezo hapo kesho, mchezo ambao utapigwa katika uwanja ule wa Liti pale Singida. Na sisi DMTV tutakuwepo pale tukiwaletea moja na mbili zinazojiri katika shughuli nzima ya mtanange. Na hawa ni mashabiki wa Young Africa, wananchi wakiwa katika harakati za kuwapokea wakati basi la Yanga likiwa linaelekea hotelini. Hao mashabiki wakifurahia kabisa, wakiomba kuchukuliwa katika kunaswa katika kamera zetu. Na hii ni mapokezi tu ya wananchi. Hapa ndio lango la kuingia mji wa Singida. Utaona shangwe kubwa jinsi ambavyo wananchi wakipokelewa na wananchi wa Singida. Hii ni kubwa sana kama ambavyo unaona barabarani bodaboda wakiwa katika shangwe na msafara mkubwa kabisa wa wadau wa mpira, na hapa wakielekea katika hoteli kwa ajili ya kupumzika na kujiandaa na press na baadaye kwenda katika mazoezi katika uwanja wa Liti. Hii ni kubwa kabisa kwa sababu kesho game itakuwa kubwa sana, na hii game itakuwa ni game ya kutisha sana. Hapa tunapoona wananchi wakipokelewa na namna ambavyo hoteli hiyo wamefikia, hoteli kubwa tu kabisa hapo katika mji wa Singida. Na unajua kabisa Yanga wako tayari kabisa baada ya kushinda mfululizo katika mitanange ya shirikisho. Na sasa hivi wanaendelea na NBC Premier League. Kitu kikubwa kabisa ambacho kitakwenda kufanyika, tutaweza kuwasikia wadau mbalimbali wa michezo wa Young Africa. Unaona hapo baadhi ya viongozi benchi la ufundi wakishuka na kusalimiana na wadau mbalimbali wa wananchi hapa katika maeneo ya Jalmini Resort. Namuona kocha hapo na wadau wengine. Bado tunasubiri wachezaji kushuka. Hii ni kitu kikubwa sana ambacho kimetokea katika moja na mbili za mapokezi ya timu ya Young Africa. Mabingwa wa msimu wote, unawaweza wewe? Wewe unawaweza Yanga? Endelea kufuatilia DMTV kwa kulike, kucomment na kusubscribe. Jinsi ambavyo tunaona watu wa Singida, wananchi wa Singida wakipiga shangwe kwa ajili ya kuwapokea wachezaji. Na hii ni kocha Profesa Nabi akiwa ameshuka naye kuelekea hotelini. Hapa tunaona kabisa Kedrick Kaze ameshuka, kocha naye msaidizi katika masuala ya viungo naye ameshuka hapo. Basi ni raha tu kwa wananchi wakiwa katika mapokezi ya waelekea mchezo wa Singida Big Stars na Yanga kesho. Hakuna ambaye anatamani kupitwa, watu wakiwa na vibe. Hili ni vibe la wananchi kubwa kabisa. Wananchi wakishuka hapo, kocha wa viungo shuka hapo. Na hii ndivyo ambavyo tumewaletea update kabisa ya namna ambavyo wachezaji wa Young Africa wakiwa wanashuka kuelekea katika hoteli kwa mapumziko.
Basi tuendelee kuwaletea moja na mbili kutoka katika eneo hili kwa ajili ya kuwaona ni nani na nani anayeshuka katika kikosi. Fiston Mayele, Fiston Mayele akiwa ameshuka naye akicheki. Basi ndio hivyo, watu wanashuka na wanajaribu kuangalia nini wanaweza wakafanya kuelekea katika mapumziko hapo. Basi hapo ndipo unapoona baadhi ya wachezaji wa Young Africa. Unaweza ukaamini, lakini ndivyo tunamuona Faisal Salum, sijui kama naye atacheza au vipi. Lakini ndio hivyo, mambo yanakuwa mengi katika mchezo. Basi ndio hivyo tena, wachezaji wakishuka hapo wakiwa wamejiandaa andaa vizuri kabisa baada ya safari yao kutokea Dodoma kuja Singida. Unajua juzi walipata tafrani ya ndege kushindwa kutua pale uwanja wa Dodoma na wakarudi Dar es Salaam, na sasa wamefanikiwa kufika Singida. Basi ni shangwe na furaha kubwa kwa wananchi. Wananchi. Basi tutaendelea kuwapa update kuangalia nini kitatokea, lakini kikubwa timu ya wananchi imeshafika Singida na tayari tunaona hapo Ali Kamwe naye ameshuka katika kuelekea katika mchezo huu, msemaji wa timu ya Yanga. Basi haya ndo mambo makubwa ambayo yanatokea katika moja na mbili. Hii ni jambo kubwa sana. Basi la kisasa kabisa kwa ufadhili na udhamini mkubwa wa GSM, ambao ni wadhamini wakubwa kabisa wa timu ya Young Africa, Yanga, aka Wananchi. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa kabisa ambacho kinakwenda kutokea hapo kesho katika uwanja ule wa Liti. Game kubwa kabisa itaenda kupigwa. Basi sisi tunachosema ni kwamba tunawatakia heri wachezaji, makocha, benchi la ufundi wote katika kuhakikisha kwamba timu ya wananchi na timu ya Singida Big Stars wakienda kukipiga kesho. Basi sawa, endelea kufuatilia DMTV. Kumbuka kusubscribe na tutakuletea uchambuzi wa game hii kesho. Usiache kusubscribe. Fuatilia yote tunakuletea